Mfanyabiashara mmoja amejiua kwa kujipiga risasi kichwani mjini Dodoma baada ya kukamatwa akiwa na shehena ya pombe ambayo imefungashwa kwenye vifungashio vya plastic maarufu kama viroba. Sharifa Mdeme ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Asia Matona.
Katika kupambana na vita dhidi ya matumizi ya pombe za vifungashio aina ya viroba, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limekamata shehena ya pombe hizo kwenye moja ya maghala mjini humo, huku likithibitisha mmiliki wa ghala hilo kujiua kwa kujipiga risasi kichwani. Mfanyabiashara huyo aliyejitoa roho yake alikuwa ni wakala mkuu wa usambazaji wa pombe hizo, ambapo alikuwa akimiliki shehena ya pombe hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Lazaro Mambosasa ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, anaelezea kuhusu tukio hilo na operesheni hiyo kwa ujumla.
Ni marufuku sheheni hii kutoka, na ndio maana tumefanya kodoni, itaendelea kubaki hapa mpaka maelekezo mengine yatakavyotolewa. Na mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma na kuelekeza ni marufuku kutoa hata kiroba kimoja ndani ya katuni hizi ambazo tumesema 1469.
Ni tukio lililoacha maswali kwa wananchi wengi mkoani humo, ambapo baadhi yao wamezungumza na Clouds TV na kutoa maoni yao.
Kwa sababu viroba ni kitu ambacho kipo, hata mwanafunzi anaweza akaweka mfukoni akaenda darasani. Kwa hiyo ni sahihi kabisa serikali kufanya hivyo, pamoja na madawa aina yoyote.
Asilimia kubwa ya vijana walikuwa wakiweza kuharibika kutokana na muda, yani muda mwingi kuanzia asubuhi alikuwa akiweza kupata kinywaji hicho kwa haraka sana na akasahau majukumu yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo serikali imelitizama hili na mimi naipongeza sana serikali kwa hatua iliyochukua.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limedai kuwa taarifa rasmi juu ya tukio la mfanyabiashara huyo itatolewa mara baada ya uchunguzi rasmi kukamilika.